Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Najuana na Jack Wolper kwa muda mrefu, kwa hichi alichokifanya una lipi la kumwambia?
Kwanza ninampa hongera sana, and actually sio kwa Jackie, this is Richie. Tusimnyime nini zake, sifa zake. This is Richie, and knowing Richie muda mrefu, namjua as a person ambaye anapenda sana mitindo, anapenda kuvalisha watu. Kwa hiyo kumwona amefanya big step like this, it's very encouraging to young men, and pia inamkuza yeye as a person. So I wish him all the best. Hongera kwake, and Mwenyezi Mungu amtangulie katika kila atakalolifanya.
Ya, ili swali limekuwa likinipa ukakasi kutokana na tuzo ambazo zinazotolewa katika bodi ya filamu Tanzania. Wamesema hakuna movie ambaye yenye maadhari ya Kitanzania. Kwa hiyo hiyo tuzo ikawa kwa kikategori hakipo. Wewe kama legend kwenye masuala ya filamu, hivi ni kweli kwamba hakuna movie ambayo inaendana na maadhi ya Kitanzania?
Kiukweli sijaingia site sana kuangalia kama kuna movie ambayo inaendana na mahadhi ya Kitanzania or not. Maybe nitajiongelea mimi kama mimi. Mimi nahisi nimefanya movies nyingi, and movie nyingi ambazo tunakuwa tunafanya ni movie ambazo zina reflect maisha yetu as people. Sio, unanielewa? Sasa sielewi wanaposema haina mahadhi ya Kitanzania wanakuwa na maana gani. Like I said, sijaingia site, so sijui kama zipo ama hazipo. Lakini all in all, kama wameamua wao kama bodi ya filamu wameamua kwamba haitakiwi iwepo hiyo category, basi mimi ni nani nipinge? So kwa sababu wale ni they are our elders, they are our peers, kwa hiyo tutaabide kwa vile ambavyo wanasema wao.
Yes, so far madam, wewe ni mtu ambaye umeonekana ukipenda nyimbo za Kitanzania, Bongo Flava unasikiliza, tunakuona kwenye magari, Instagram unacheza, na nafahamu ni moja kati ya mtu ambaye unamfahamu vizuri Diamond Platinumz, pia mana Harmonize. Lakini hapa katikati juzi kati kumekuwa kuna maneno akitupiana between Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. Tumesikia maneno mihadarati, maneno ngada, na watu wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na Diamond Platinumz kwamba itakuwa ni kweli anatumia madawa ya kulevya. Lakini nimekupoint wewe kwa sababu ni mtu ambaye anaamini unamfahamu Diamond Platinumz. Is it true?
Mimi nimekuwa siko na Diamond kwa muda mrefu sana, and sielewi kwa nini wanakuwa bado watu wananiattack na maswala ya Diamond. Diamond amekuwa na watu wengi sana hapa katikati. Mimi tokea nimekuwa naye, it's been a while, imepita hata 10 years nahisi. So I really don't think I'm the right person kumuuliza kuhusu Diamond. And as for ugomvi wao yeye na Harmonize, mi nadhani tungewaachia yeye na Harmonize, mimi haunihusu. Kwa hiyo I am in no position, I am in no state to start like judging or point fingers kwamba huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Ningependa tu kuachia wabaki wao kama wao, mimi ni deal na mambo yangu, and that's what I always like to do. So yeah, mimi vitu vikitokea sipendagi kuwa the judge of things. Yeah.
Yeah, so far you are the queen katika Bongo Flava. Ni mwanamke ambaye huchuji, japokuwa kunaweza kikawa kuna negativity nyingi, lakini bado watu wanakupenda. Unahisi hii ni kwa nini?
I don't know, it's just given. Maybe God just decided to bless me, and I am thankful. Sababu kuna muda nakuwaga natamani hata nitoke sana kwenye mitandao, niwe just myself, lakini kama it's given, it's given. You can't run away from it. It's always gonna come haunting you. So I have to abide by it. I have to live with it. So yeah, hivyo.
So far tumeona uko na project yako ya Cook with Wema Sepetu na sasa hivi inaelekea mwisho wa mwaka, labda tutegemee nini? Any new product kutoka kwa Wema Sepetu, film na issue nyingine kama hizo?
Yeah, my application will say a lot kwa sababu kuna contents nyingi ambazo nitaziweka. I think 2022 is going to be a very, very good year. Kwa hiyo all my subscribers should just keep their fingers crossed for me, wanitakie mambo yangu yote ambayo nimeyapanga basi yaende vile vile ambavyo nimepanga, and inshallah they're going to be very happy. Naomba waendelee kunisupport, waendelee kudownload na kusubscribe my application, and yeah, good things are coming. Thank you very much. Thank you. Kweli sijaingia site sana kuangalia kama kuna movie ambayo inaendana na mahadhi ya Kitanzania or not. Maybe nitajiongelea mimi kama mimi. Mimi nahisi nimefanya movie.
Movies nyingi, and movie nyingi ambazo tunakuwa tunafanya ni movie ambazo zina reflect maisha yetu as people. Sio, unanielewa? Sasa sielewi wanaposema haina mahadhi ya Kitanzania wanakuwa na maana gani? Like I said, sijaingia site, so sijui kama zipo ama hazipo, lakini all in all, kama wameamua wao kama bodi ya filamu wameamua kwamba haitakiwi iwepo hiyo category, basi mimi ni nani nipinge? So kwa sababu wale ni they are our elders, they are our peers, kwa hiyo tuta abide kwa vile ambavyo wanasema wao.
Yes, so far madam, wewe ni mtu ambaye umeonekana ukipenda nyimbo za Kitanzania, Bongo Flava unasikiliza, tunakuona kwenye magari, Instagram unacheza, na nafahamu ni moja kati ya mtu ambaye unamfahamu vizuri Diamond Platinumz, pia mana Harmonize. Lakini hapa katikati juzi kati kumekuwa kuna maneno akitupiana between Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. Tumesikia maneno mihadarati, maneno ngada, na watu wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na Diamond Platinumz kwamba itakuwa ni kweli anatumia madawa ya kulevya, lakini nimekupoint wewe kwa sababu ni mtu ambaye anaamini unamfahamu Diamond Platinumz. Is it true?
Mimi nimekuwa siko na Diamond kwa muda mrefu sana and sielewi kwa nini wanakuwa bado watu wanani attack na maswala ya Diamond. Diamond amekuwa na watu wengi sana hapa katikati. Mi tokea nimekuwa naye, it's been a while, imepita hata 10 years nahisi. So I really don't think I'm the right person kumuuliza kuhusu Diamond. And as for ugomvi wao yeye na Harmonize, mi nadhani tungewaachia yeye na Harmonize, mimi haunihusu. Kwa hiyo I am in no position, I am in no state to start like judging or point fingers kwamba huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Ningependa tu kuachia wabaki wao kama wao, mimi ni deal na mambo yangu, and that's what I always like to do. So yeah, mimi vitu vikitokea sipendagi kuwa the judge of things. Yeah.
Yeah, so far you are the queen katika Bongo Flava. Ni mwanamke ambaye huchuji, japokuwa kunaweza kikawa kuna negativity nyingi, lakini bado watu wanakupenda. Unahisi hii ni kwa nini?
I don't know, it's just given. Maybe God just decided to bless me and I am thankful. Sababu kuna muda nakuwaga natamani hata nitoke sana kwenye mitandao niwe just myself, lakini kama it's given, it's given. You can't run away from it. It's always gonna come haunting you. So I have to abide by it. I have to live with it. So yeah, hivyo.
So far tumeona uko na project yako ya Cook with Wema Sepetu na sasa hivi inaelekea mwisho wa mwaka, labda tutegemee nini? Any new product kutoka kwa Wema Sepetu, film na issue nyingine kama hizo?
Yeah, my application will say a lot kwa sababu kuna contents nyingi ambazo nitaziweka. I think 2022 is going to be a very, very good year. Kwa hiyo all my subscribers should just keep their fingers crossed for me, wanitakie mambo yangu yote ambayo nimeyapanga basi yaende vile vile ambavyo nimepanga, and inshallah they're going to be very happy. Naomba waendelee kunisupport, waendelee kudownload na kusubscribe my application, and yeah, good things are coming. Thank you very much. Thank